Mwili aliyekuwa askofu wa Jimbo Katoliki la Mbeya Mhashamu Evaristo Marcus Chengula umezikwa ndani ya Kanisa Kuu la Mtakatifu Anthony wa Padua Parokia ya Mbeya Mjini, huku misa ya kuaga mwili wake ikihudhuriwa na zaidi ya maaskofu 30 kutoka Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania. Misa hiyo imeongozwa na Balozi wa Papa nchini Askofu Mkuu Merek Solczynsiki, huku upande wa serikali ukiwakilishwa na Waziri wa Fedha na Mipango Dr. Philip Mpango akimwakilisha Rais Dr. John Magufuli. Kakuru Msimu alikuwepo mazikoni.
Mimi si msemaji wa mwisho, lakini niseme nashukuru sana kwa niaba yangu binafsi, pamoja na mapadre.
Ibada ya kumwaga aliyekuwa askofu wa Jimbo Katoliki la Mbeya marehemu Evaristo Marcus Chengula ilifanyika katika kanisa hili la Bikira Maria wa Fatima, parokia ya Mwanjelwa hapa jijini Mbeya. Wakati wa mahubiri yaliyoongozwa na Rais wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania Gervas Nyaisonga, amewataka waumini kuyaishi kwa vitendo mema yote aliyoanzisha Askofu Chengula enza uhai wake ili kumwenzi.
Tuendeleze hayo yote tunayoyajua aliyafanya kwa nia njema. Tuendeleze. Amewacha mapadre, mapadre waendelee kukua kiroho na kwa idadi. Watawa na kadhalika waendelee kukua kiroho na kwa idadi, kwa sababu hayo yalikuwa sehemu ya dira yake.
Na kisha ukawadia wakati wa viongozi wa serikali kutoa salamu za rambirambi wakiongozwa na Waziri wa Fedha na Mipango Dr. Philip Mpango.
Mkemee maovu kama alivyofanya bila woga. Na maovu katika jamii yetu yamezidi. Watu wanabaka watoto, watu wanalewa, watu wanaiba mali ya umma bila haya. Wala sitashangaa wengine hata sadaka za kanisa wanakuwa hakuna.
Kati ya hospitali ya Igogwe alikokuwa akitibiwa ama hospitali ya Mwamani, tuanzishe chuo ama tuanzishe kituo kikubwa kitakachokuwa kinashughulikia kliniki ya moyo.
Baada ya kumalizia kwa misa takatifu katika kanisa la Bikira Maria wa Fatima parokia ya Mwanjelwa, mwili wa Askofu Chengula ukaelekea katika kanisa la Mtakatifu Anthony wa Padua parokia ya Mbeya mjini kwa ajili ya mazishi. Hapa misa ya mazishi ikaongozwa na Rais mstaafu wa TEC Tarasisi Ngalalekumtwa, ambaye pia ni askofu wa Jimbo Katoliki la Iringa. Kulingana na taratibu za kanisa Katoliki, Padri Francis Magara ameteuliwa kuwa msimamizi wa jimbo la Mbeya hadi atakapopatikana askofu mwingine. Safari ya takriban miaka 77 ya uhai wake hapa duniani, Mhashamu Askofu wa Jimbo Katoliki la Mbeya Evaristo Marcus Chengula imeishia hapa katika kanisa hili la Mtakatifu Anthony wa Padua, Jimbo Katoliki la Mbeya. Kakuru Msimu, Azam News, Mbeya.